Kila mwanadamu aliyepata nafasi ya kupumua amepewa pia nafasi ya kuwa na mwongoza njia kwenye maisha yake. Wengi wetu hatujui na wala hatuchukulii maanani umuhimu wa kuwa na watu ambao wanatuongozea njia kwenye maisha yetu, na bado hatujui kwamba wana nafasi kubwa kwenye kuamua ni kwa kiasi gani maisha yetu yatafanikiwa au labda hayatafanikiwa, ni kwa namna gani tutakuwa tukifanya maamuzi ya muhimu kwenye maisha yetu, kwenye career, kwenye mahusiano, kwenye kila kitu ambacho kimezunguka maisha yetu. Wazazi na walezi ndio waongoza njia wa kwanza kwenye maisha ya mtu, na ndio maana hatushangai sana tukiona kwamba kwenye familia ama ukoo wa wafanyabiashara wanazaliwa watoto na wanatokea wajukuu ambao wanafanya biashara pia. Na wala hatushangai kwa upande wa pili kwenye familia au ukoo ambazo wanaamini sana kwenye kuajiliwa. Wengi watafata njia hiyo hiyo, ni kwa sababu kuna watu waliowaongozea njia tangu wakiwa wadogo. Tofauti hapa ni kwamba watakuwa wanatafuta angalau kupata nafasi za juu zaidi, lakini bado watakuwa kule kule kwenye kuajiliwa, kwa sababu ndo kitu ambacho wamekiona kwa waliowatangulia. Na baada ya wazazi na walezi, mtu ambaye anafuata kwa ukaribu sana ni mwalimu. Mwalimu pia ana nafasi kubwa sana kwenye kushape maamuzi na maisha ya mtu huko mbeleni anakoelekea. Japokuwa walimu wanaongozwa na mifumo ya elimu ambayo wanaifundisha kwa watoto, lakini bado hata wao binafsi wana nafasi na mchango kwenye maisha ya mtu. Sasa ili mtu aweze kupata matokeo mazuri kwenye career yake na kwenye maisha yake huko mbeleni, inabidi awe na combination nzuri ya mwongoza njia mzuri, mazingira sahihi, ambavyo vyote vinaendana na uwezo wake wa asili alionao. Inawezekana pia akafanya kitu ambacho hakiendani na uwezo wake wa asili. Tofauti ni kwamba atatumia nguvu kubwa na maandalizi makubwa ili aweze kukimaster vizuri kwenye level za juu, tofauti na kama angekifanya kitu kile ambacho kiko natural kwake. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba sio rahisi kumpata mwongoza njia sahihi kwenye mazingira sahihi, na pia sio rahisi kujua kitu ambacho ni natural kwako, ambacho umeumbiwa. Watu wengi tuna navigate tu, tunajaribu, tunabahatisha mpaka tukipatia au mpaka tukifeli. Na mara nyingi tunakifanya kitu ambacho kiko mbele ya macho yetu, kile ambacho wamekifanya watu tunaowaona kila siku, waongoza njia wetu, wazazi, walezi, tunapitia kwa walimu na kwa watu waliofanikiwa kwenye mazingira tutakayoishi. Baada ya kuachana na wazazi na walezi na walimu, wakufunzi, maprofesa, madokta, tunaenda kwa watu ambao wanaweza wakatusaidia kuongoza njia zetu hata kama tushaanza kujitegemea. Hapa unaweza ukawa na mentors, macoach, washauri na watu wengine ambao sifa zao kuu ni kwamba either wanafanya kitu ambacho unatamani ukifanye, lakini wenyewe wana hatua kubwa na wana mafanikio makubwa kuliko wewe, na wako tayari kukubeba na kukushika mkono kukupeleka kule, kama vile ambavyo wewe uko tayari kushikwa mkono na kuongozwa njia. Lakini kwa upande wa pili, wanaweza wakawa ni watu ambao hata kama hawajakifanya kitu ambacho unataka ukifanye, basi wana maarifa, wana ujuzi, wana baadhi ya siri ambazo ukiziunganishia na vitu vingine zitakusaidia kupiga hatua na kukomboa muda na kupata matokeo ambayo unayatafuta. Sasa kuna hatua sita ambazo ni muhimu kuzizingatia ukiamua kufanya kazi na waongoza njia, hasa pale ambapo ushaachana na wazazi na walezi na watu waliokufundisha kwenye elimu yetu ya kawaida. Hatua ya kwanza ni kutambua ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unataka uongozwe navyo. Hivyo ni vitu ambavyo unataka ufanikiwe navyo, ni sehemu ambazo unataka upate matokeo kwa unachokifanya kwenye maisha yako. Hii itakusaidia kujua ni mtu gani umchague, kwa sababu tayari ushakijua kitu ambacho unataka ukifikie. Hatua ya pili ni kumtambua mtu ambaye ameshayapitia yale unayotaka uyapitie, ameshapata mafanikio, ana ujuzi na uzoefu wa kutosha kwenye kile ambacho unataka ukipate. Kwa maana kwamba kuna kitu anacho, kuna package anayo ambayo ukienda kwake Atakumegea na itakubeba wewe mpaka kiwango kingine. Na pia kwenye eneo hili ni kumtambua mtu ambaye ana maarifa ambayo wewe hauna na unafanya naye kazi au unamlipa na kushauri au anakufundisha, ili uhamishe yale maarifa yaje kwako, uyafanye yawe ya kwako kwa njia zako na ukayatafute matokeo na mafanikio unayoyataka. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuwa na utayari wa kufundishwa, utayari wa kuongozwa na mara nyingine utayari wa kubadilika. Kama unataka kuongozwa njia kwenda sehemu ambayo hujaenda, kuna baadhi ya mambo yanaweza kawa ni mageni kwako, kuna baadhi ya mambo unaweza ukawa na mashaka nayo. Kwa hiyo unahitaji utayari wa kubadilishwa, utayari wa kuongozwa kwenda sehemu ambazo hujaenda. Vingine inawezekana ni riski kubwa. Kwa hiyo ule utayari wa kubadilika na kujifunza utakusaidia kutoka ulipo kwenda hatua nyingine ambayo mwongoza njia wako anaifahamu na mmeaminiana vizuri. Kwa hiyo kwenye utayari wako inabidi pia uunganishe trust. Inabidi pia uwe na trust, inabidi uwe unamwamini mtu anayekuongoza, la sivyo huwezi ukawa na utayari. Sehemu ya nne ambayo unatakiwa kuzingatia ni kuwa na waongoza njia kwenye maeneo tofauti. Maeneo tofauti inamaanisha yale ambayo yanakuwa complementary kwa kitu chako kikubwa. Unataka kufanikiwa sana kwenye biashara, lakini pia inabidi uwe na skills za fedha, inabidi uwe na ujuzi kwenye kuongoza watu wengine, inabidi uwe msikilizaji mzuri kwa sababu utaongoza watu na itabidi uamue. Itabidi pia utunze afya yako. Kwa hiyo utakuwa na waongoza njia kwenye maeneo mengine ambayo kwa muunganiko wao wakienda kumsupport yule ambaye anakuongoza kwenye kitu kikubwa, utaweza kupata matokeo makubwa. Ukienda kwenye eneo moja, unaweza ukawa na imbalance. Kuna vitu vikafanikiwa vizuri, biashara yako ikaenda, lakini ukapigwa kwenye afya. Au biashara ikaenda vizuri na afya ikawa vizuri, lakini ukashindwa kudeal na watu wa sheria. Kwa hiyo kuna balance fulani ambayo unatakiwa uipate ili iweze kucomplement kitu chako kikubwa. Hatua ya tano ni kuyafahamu maeneo ambayo unahitaji kuongozwa na maeneo ambayo unayamudu au tayari umeshayamudu kwenye process ya kuongozwa. Kila kiongozi mzuri anakuwa pia na kiongozi wake mwingine ambaye anamsaidia kwenda kwenye viwango zaidi. Kwa hiyo kama umekubali kuongozwa, ina maana utakuwa una qualify kuwa kiongozi, ina maana utakuwa unaendelea kukua. Sasa inawezekana spidi yako ikawa nzuri na ukafikia kiwango ambacho anayekuongoza hana kitu kingine juu cha kukupa. Ni wakati mzuri wa kumalizana kwa amani na ukamchukua mtu mwingine ambaye atakupeleka zaidi. Au inawezekana kwenye eneo fulani amekuweka vizuri, lakini kuna eneo jipya ambalo unataka mtu akuongoze. Kwa hiyo hilo eneo liendee ili na kwenyewe uongozwe mpaka ukifikia sehemu ambayo umeimudu. Ikifikia kipindi ukaona kitu umeisha kimudu, usilazimishe tena kuongozwa, kwa sababu hakutakuwa na hatua nyingine, hakutakuwa na nyongeza yoyote. Inawezekana pia ni muda wa wewe pia kuanza kuwaongoza wengine, kwa sababu kwa kuwaongoza na kuwainua wengine, sisi tunainuka zaidi. Na kitu cha sita na cha muhimu sana ni kumtambua na kumchagua mwongoza njia sahihi kwa kitu sahihi ambacho umekichagua. Kwenye eneo hili inabidi usiishie kuzingatia tu maarifa na uzoefu wa mtu anayekuongoza. Inabidi uangalie pia utayari wake. Mwongoza njia inabidi awe tayari kukuongoza, na wewe pia unatakiwa kuwa tayari kuongozwa na huyo mtu. Na nyote kwa pamoja inabidi mjenge mahusiano ambayo yanakuaminiana ndani yake, kwa sababu kuna vipindi vigumu, kuna vipindi vya kuambiana na kufundishana kwa namna ya ukali, kuna vipindi labda mnaweza mkaudhiana kwa sababu ni binadamu, lakini kama mmeaminiana, kama mna utayari kwa pande zote mbili, basi mahusiano yenu yatawafikisha kwenye lengo ambalo nyote wawili mtanufaika nalo. Kwa hiyo hii ni stage ya muhimu sana kuzingatia, ni ya kufanya research, ni ya kuipa muda ili mwongoza njia awe comfortable na anayemuongoza, na pia yule anayeongozwa awe comfortable na aweze kupata matokeo. Lakini haya yote hayatakuwa na maana kama mtu anayetafuta matokeo na mafanikio hayuko tayari kuongozwa.
Wala sio dhambi, sio kosa. Kama unaamini kwamba unaweza ukajisimamia na ukajiongoza, ukajitafutia njia mpaka ukafika, unaweza ukaufuata huo uelekeo. Tofauti ni kwamba ukiwa na mwongoza njia atakusaidia kukwepa mishale mingi, anajua baadhi ya mashimo yalipo, kwa hiyo anaweza kukusaidia kukwepa na atakusaidia kukomboa muda ambao ungetumia kujifunza na kukosea mpaka pale unapofanikiwa. Cha muhimu ni mafanikio ya mwisho, ila kama ukiweza kuyapata mapema, why not? Itapendeza zaidi. Natumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael. Asante.